Watoto wawili wametolewa ndani ya gari na kunusurika kifo huko maeneo ya Jang'ombe wilaya ya Mjini Unguja. Akizungumzia tukio hilo, sheha shehia hiyo Hamis Ahmad Saleh amesema tukio hilo la kusikitisha limetokea mwishoni mwa wiki iliyopita na jitihada za kuwaokoa watoto hao zimefanywa na wasamaria wema ili kunusuru maisha ya watoto hao. Aidha amesema ni mwendelezo wa matukio kama hayo ambapo kwa siku zilizopita tukio kama hilo lilitokea maeneo ya huko huko na kusababisha mauti ya watoto wanne.
Na Jang'ombe iligundulikana kwamba kuna watoto wamegundulikana wawili ambao wameingia ndani ya gari. Hiyo gari, hizi gari zinaonekana kwamba gari zote wanazotumilia sasa hivi zote zinakuwa na rangi nyekundu, na hilo swala ni swala la kutatanisha, swala la kutatanisha kwa sababu gari zote ni wenyewe wanasema kwamba hizi gari zote wamefunga na hao watu wenyewe pia wanakuwa hawapo. Sasa kitu cha kushangaza, kwa nini watoto waonekane ndani ya gari wakati gari zimefungwa na lock zimetiwa? Kwa nini waonekane ndani ya gari? Watoto wane mwanzo huko wameshafariki dunia, na watoto hawa wawili wameonekana mpakani wa na Jang'ombe, yani mpaka Jang'ombe na Mea mkutikana wale watoto wawili ndani wameonekana, kuna walikuwa nagonga gonga milango, mmoja kishaanza kutepuka, mmoja kanagonga gonga milango. Kwa muda, kwa taarifa ambayo tulizofuatilia za uhakika, wale watoto ni wakazi wa Mea.
Kufuatia tukio hilo la watoto hao kukutikana ndani ya gari, Kamanda Nasir amesema kuwa hakuna taarifa zozote ambazo zimepokelewa ndani ya jeshi la polisi. Sheha wa shehia ya Jang'ombe amewataka wananchi kufuatilia mienendo ya watoto wao pamoja na kujua wapi wako ikiwa hawaonekani kwa muda mrefu. Sheha wa shehia ya Jang'ombe amewataka wananchi kufuatilia mienendo ya watoto wao pamoja na kujua wapi wako watoto ikiwa hawaonekani kwa muda mrefu. Nikiripoti ni Yasir Mkubwa.